Ndugu mpendwa, yaani katika maisha yako ya kila siku kuna vitu ambavyo pengine ulishawahi kujiulizaga ya kwamba hivi kuna vitu ambavyo nasikiaga vinaitwa kwamba majini. Kuna watu ambao wanamiliki viumbe hawa. Tayari tulikwisha angalia baadhi ya faida hapo mwanzo kabisa. Sasa tuweze kufahamu hivi ni hasara gani ambazo unaweza ukazipata kutokana na hawa viumbe ambao wanaitwa majini. Yaani kuna siku ambayo ukishagundua ya kwamba hawa viumbe pia wanakuwaga na madhara, moja kwa moja hautokai utamani ya kwamba eti nikaishi na viumbe hao kwa nia na lengo la kupata labda utajiri ama vitu fulani ambavyo labda vinakuwa ni vya kujienjoisha ama kujibebisha ama kufanya vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa labda eti ni vya kuweza kuongeza vitu fulani katika maisha. Yaani ya kwamba eti uweze kuwa tajiri mkubwa kutokana na viumbe hawa. Haya, mimi ngoja nikuache, we nenda, utakachokutana nacho huko basi utaweza kuria wakati mwingine hata kuweza kuja kuomba msaada hata katika mazingira yale ya kiimani ama ya kidini. Kwa hiyo hawa viumbe wana madhara makubwa sana pindi ambapo utawatumia ama utakaa ukiishi nao. Hawa viumbe inatakiwa uweze kuwa nao makini sana, sio wazuri, lakini pia sikushauri hata siku moja uweze kwenda kujiunga na wao, kwa sababu hawa ni hatari sana, lakini pia wanaweza wakakuondolea wazikibisha kabisa. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi. Hebu tuende kuangalia kwamba viumbe hawa huwa wanasababisha madhara gani ama ni vitu gani ambavyo unaweza ukaviokota kulingana na viumbe hawa. Pengine ndo hivyo umekwisha jiunga nao ama tayari umekwisha ambatana nao. Mimi sipo huko, yakikupata mimi sipo kabisa, kwa sababu wewe uliyataka mwenyewe. Nakwambia haya madhara mapema kwa sababu mimi najua kabisa madhara yake ni makubwa zaidi. Unaweza ukaja ukaria sana, kwa sababu mimi siku hiyo nitakuwa sipo, siwezi kukusaidia kwa kitu chochote, mimi nitakuwa sina msaada na wewe kabisa. Kwa hiyo tuweze kuangalia madhara hayo. Kwanza kabisa, hili ni channel letu pendwa kabisa la DMendTV. Kipindi hewani ni Siri. Katika siri hapa tutajifunza mambo mengi sana ya kiroho ambayo yamejificha na mambo mengi ambayo yako kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwanza kabisa, madhara ambayo huwa yanatokana na viumbe hao waitwao majini ama kwa Kiarabu wanaitwa jini. Jini kwa lugha ya Kiarabu wanafahamika kama vile jini, ila kwa Kiswahili wanaitwa majini. Madhara yake, moja ya dhara la kwanza kabisa ambalo utaweza kulipata kutokana na viumbe hawa ni kwamba huwa wanatoa adhabu mbaya sana pindi ambapo wanakosa mahitaji yao. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaona kwamba unafaidika wewe, unaenjoy maisha, unakula bata, unaendesha magari, unatuvimbia huko mtaani, unapita hautupungia hata mikono na nini, kwa sababu unamiliki majini yako mawili matatu hapo yanakupa utajiri, basi unajiona kwamba umemaliza, unajiita tajiri ambaye umeshindikana. Sawa, haina shida, lakini mwisho wa siku utambue ya kwamba wakikosa tu mahitaji yao, kitakacho kupata, utajutia duniani. Utahisi ya kwamba hapa duniani ulikuja kwa bahati mbaya ama ilikuweje? Na hii ni kwa sababu wamekosa kile ambacho wanakihitaji. Mfano labda wamekwambia tunataka mtoto, ukawa umeshindwa kuweza kutoa huyo mtoto. Kinachofuata ni kinaumana. Kinaumana ndugu yangu. Kama hata kukula wewe ama kama hata kuchukua wewe, basi utambue ya kwamba kinachofuata ni hatari zaidi. Adhabu utakayokula hiyo, sijui. Lakini pia madhara mengine ambayo huwa wanasababisha hawa viumbe waitwao majini, pindi ambapo pengine watakugeuka ama pindi ambapo hawatakuwa tena na ubia na wewe, ama wataona ya kwamba huyu mtu tushamtumia hana faida na sisi, moja kwa moja wanaenda kukufilisi. Yani kama walikupa mali, walikupa utajiri, walikupa vitu fulani vizuri vizuri vikubwa, kinachofuata hapo ndugu yangu ni kufilisika. Mwisho wa siku tutakukuta kule ambako ulikuwa unapita unavimba na magari yako ya kisasa ama mapesa yako ulikuwa unaturingishia au tusalimia hata kutupungia mkono ama kutupa tu hata ile shikamoo pale, mzee fulani shikamoo, mimi nikakuitikia tu marahaba, ukawa unapita hivyo unatuangalia kwa macho ya dharau na nini. Mwisho wa siku unafirisika, unakuja kukuta ya kwamba unakuja kula maisha sawa na sisi, na hii ni kwa sababu uliwatumia viumbe hawa. Hawa viumbe wakiisha kugeuka tu, kinachofuata hapo ni kuanguka, anguko ambalo tunasema ni anguko la pua. Hivi unafahamu ya kwamba kuanguka na pua ni mbaya? Kwa hiyo utaanguka na pua, yani mbaya mbofu. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana, hawa viumbe sio wazuri. Yaani usije ukakimbilia kabisa kwenye masuala haya ya viumbe hawa eti mimi nataka nimiliki majini ama niwe na majini yaweze kunisaidia mimi niwe tajiri. Wewe nakushauri kabisa, yani kimbia. Yaani ukisikia mtu anakuambia kwamba twende tukachukue utajiri wa majini, kimbia, kwa sababu hawa viumbe ni hatari.
Yaani wana misukosuko mbaya mbofu, yaani mbaya mbofu. Lakini pia mara nyingi wamekuwa wakiua. Yaani unakuta wamesha kutumia, wamekutajirisha ama wamekupa faida, wewe ukaona ni faida hizo umezipata, ama wakati mwingine wakawa wanakufanyia vitu ukawa unaona ya kwamba unaenjoy maisha, lakini mwisho wa siku wanapohitaji kuweza kukamilisha la kwao, unashangaa na wewe wanakuhitaji sasa. Waende wakakutafune nyama, wakakunyonye damu, ama wakati mwingine wakuue wakumalize kabisa. Kwa hiyo hawa viumbe huwa watabiriki, ni kama tu vile binadamu. Yaani binadamu leo hii unaweza ukamkuta ni mwema, mzuri kabisa, anacheka na wewe, anaongea na wewe vizuri, lakini kesho akaja kukugeuka akawa kama sio yeye, kama vile akufahamu, akakupiga tukio ambalo huwezi ukasahau. Pia hata hawa viumbe wakogo hivyo hivyo, yaani unaweza ukashangaa wanakugeuka kama vile hawakujui, na wanakuua vizuri kabisa, wanakutafuna nyama na hiyo damu wanaigeuza ni kama vile juisi, wanaikunywa yote. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana ndugu yangu, yaani usije ukaingia kabisa. Yaani hizi ni namba ambazo sio nzuri. Yaani haya masuala ya kutegemea majini kuweza kuendesha maisha, sijui upate utajiri, na ulimwengu ambatano ulivyo na mambo mengi sana ambayo mambo mengine huyajui. Unaweza ukadumbukia huku ukashindwa kutoka, mwisho wa siku ukaambulia kifo. Baadaye ungeishi tu maisha yako ya kawaida, usitegemee viumbe hawa, ukaishi maisha yako vizuri tu, ukawa unafanya kazi zako pale pale, tukawa tunakuangalia, tunacheka wote, tunafaidika. Mwisho wa siku ukakimbilia kwenye majini, mwisho wa siku unaambulia kifo. Ndugu yangu, tutakuzika alafu hutoenda popote, maana Mungu mwenyewe atakuwa hakutaki, shetani mwenyewe naye atakukataa kwa sababu tayari anaona kwamba hauna faida, wewe wa kazi gani tena? Kwa hiyo mwisho wa siku unaambulia kifo. Lakini pia mara nyingi hawa viumbe wana hatari kubwa mno, yaani pindi ambapo utaweza kuwamiliki ama utawatumia katika maisha yako. Hey, sijui nikwambieje. Unajua wale ndugu ambao utakuwa unawaacha, wale watu ambao utawaacha, kama hizi mali na wao waliweza kushiriki kula. Yaani mfano kama vile wewe ulichukua majini yako ukasema kwamba haya majini mimi ndo naishi nayo, ama mimi ndo nayamiliki hivi, ndo nafanyia kazi, ukawa unaringa na kuringa, unapata vimalimali, viutajiri, vipesa pesa, basi unawavimbia watu mtaani, hutaki kuwasalimia, unawadharau na nini. Mwisho wa siku hawa viumbe, kama kuna watu walikula mali ama waliweza kushiriki kula pamoja na wewe kile kitu ambacho kimetokana na viumbe hawa, ndugu yangu, wanaharibu nyota. Yaani wanakwenda kuchukua hata zile nyota za wale watu ambao wameshiriki. Yaani ya kwako wewe mwenyewe inafifishwa, ya hao watu ambao wamekula mali hizo ambazo zimetokana na hayo majini, sijui ushirikina na nini, nyota zao pia zinaibiwa. Kwa hiyo unakuta yani mwisho wa siku wote, kama ni kwenye familia mnapigwa tukio hilo, mnakuwa ni watu ambao yani hamueleweki. Kwa hiyo inatakiwa wakati mwingine mambo mengine ni kuyaacha tu. Yaani mdogo wangu pale anasemaga kwamba mambo mengine ni kuyaacha tu, kuyaacha yaende tu. Sasa wewe unakwenda kukimbilia kwenye mautajiri haya sijui ya majini na nini, ndugu yangu, utapigwa kitu kimoja kizito sana, kimbola hiyo ambayo inakula tu siku zote nyota zenu kwenye hiyo familia. Yani mnatafuta mwanya wa kutobolea, mnatafuta mwanya wa kupitia, hampati ng'o. Yani kila mtu unakuta anahangaika kwenye hiyo familia, na hii ni kwa sababu tayari wewe ulikwenda kukimbilia mali huko ya mautajiri haya ya majini na nini. Ukishaondoka wewe, kinachofuatia wale wengine wote ni kufilisika mpaka kudondoka, kwa sababu tayari hawa viumbe hawanaga garanti. Yaani nakwambia hawa viumbe hawanaga kusema ili utajiri ambalo umelipata hapo kwa hao viumbe basi ni la maisha yako yote, ama utakula nenda rudi. Ndugu yangu, hey, sijui nikwambieje. Yaani bora uache, acha, pambana tu na maisha yako ya kawaida, usiende huku. Huku ni kubaya sana. Lakini pia madhara mengine ya viumbe hawa kwa binadamu, wamekuwa ni chanzo kikubwa cha tamaa. Yaani unakuta mtu anaingikwa na tamaa za ajabu ajabu. Kuna wengine wanapigwa paka na majini mahaba. Unakuta yeye tamaa yake ni ngono muda wote, muda wote anatamani ashiriki mapenzi na watu tofauti. Yaani ama mwingine anapigwa na hilo lijini hilo, sijui anaita jini subiani, sijui jini kiharusi, sijui jini, anapigwa na hilo jini hilo, mwisho wa siku anakuwa ni mtu wa tamaa. Yaani yeye mara nyingi anakuwa anapenda mali vibaya mno. Yaani akiona mtu amepita hata na gari kali, ama akiona mtu ana kitu kizuri, ama wakati mwingine haya majini yakimtamanisha kitu kizuri, yani unakuta moja kwa moja anatamanika, anashawishika, na unakuta anadumbukiemo. Hey, ndugu yangu, mimi nitakuwa sina msaada na wewe. Yaani mimi nitakuangalia tu, kwa sababu tayari uko ulichagua wewe mwenyewe. Mimi nitajiondoa, nitakaa zangu pembeni na kuangalia, na uniite mbwa, nimekaa pale kama nikikusaidia, kwa sababu ulichagua wewe mwenyewe. Haya masuala haya ya kwenda kuomba utajiri wa majini, sijui kwenda kuomba mautajiri ambayo yanakuwa hayafai.
Ni mabaya, ni mabaya ndugu yangu. Yani bora utaabike tu hivi kawaida, bora utafute pesa yako ambayo ni halali, utakula kwa amani na familia itaenjoy na maisha yataendelea. Ukienda huku, hey, ndugu yangu, mimi sina msaada na wewe, kwa sababu nitakukuta pale unataabika, yani unatembea mpaka hizo kucha hizo zinang'oka. Yani unajua kucha zinang'oka, hizo kucha zinatoka huko miguuni, nafuza tena, unakuta nafuza tena wamekutafuna hiyo miguu. Na ni kwa sababu ulitamani mautajiri haya ya majini. Mwisho wa siku haya majini yanakuacha kama vile hayakufahamu, ama yanakupiga tukio. Yani tamaa yako hiyo tamaa itakuponza sana. Hebu kuwa makini na tamaa yako. Hiyo tamaa yako sio nzuri, achana nayo, weka mbali tamaa yako, tafuta kitu ambacho ni halali. Fanya kazi kwa bidii, jitume. Usiingie kwenye mautajiri haya, sijui majini, sijui unataka kwenda kuloga nani. Ndugu yangu, utakufa. Sisi wengine tutaendelea kuishi maisha yetu ya kawaida, tutataabika, lakini maisha yanaendelea hivyo hivyo. Wewe umeenda huko umechagua sijui kiutajiri cha mwaka mmoja, sijui miezi miwili, mwisho wa siku hapa unakuja unalialia kwamba jamani, muda wangu umeisha. Utapigwa kitu, utapigwa tukio, utahangaika. Haya madhara hayo ni madhara ya kutegemea mali zinazotokana na majini. Nakwambia mapema kabisa, tusije tukalaumiana, tusije tukaanza kuambiana oh, hukusema. Mimi nimesema mapema na nimeshajiondoa. Uniite mbwa, nimekaa pale, kama nikikusaidia umeshaingia huko. Lakini pia mara nyingi hawa viumbe madhara yake tena, hawa majini hawa viumbe si wazuri hata kidogo. Yani nakushauri usije ukamiliki, kwa sababu hakuna hata dini ambayo inasema kwamba moja kwa moja miliki hawa viumbe. Kila dini inakuwa na mashaka. Aliyepewaga huu uwezo ni Mfalme Suleiman peke yake. Yani huyo ndo peke yake alishawahi pewaga hiyo nguvu ya kwamba embu miliki na kucontrol hawa viumbe wasumbue sumbue kidogo na bila kumzuru. Lakini we mwingine utawasumbua mwanzoni mwanzoni pale watakunyenyekea, lakini wakija kupiga tukio utapigwa tukio ambalo utalia maisha yako yote. Yani nakwambia kabisa utakuja kujutia, utakuja kuona kwamba haya maisha ni magumu sana. Na hii kwa sababu ulitegemea mautajiri ambayo yanakuwa ni ya shortcut, ama kutumia majini ama sijui maushirikina na mavitu kama hayo. Ndugu yangu, yani hawa kwanza madhara yake wanaishi kutegemea mwili wa binadamu. Yani wewe wanakufanya kama vile kashalao. Yani kwa sababu hawana sehemu ya kuweza kukaa kuonekana duniani hapa, yani wapite watambe kama sisi binadamu tunavyotamba juu ya uso wa dunia, tunavyokanyaga hii ardhi, basi na wao unakuta wanatamani sana. Kwa hiyo wanatumia mwili wako kama kasha. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi lakini ndani yake lijini limekaa, yani ndani yake kuna lijini limemvaa. Kwa hiyo unakuta vitu vingine anafanya, anaona kama anafanya yeye, lakini kumbe ni kwa sababu au majini ambao wamekaa ndani yake. Lakini pia wakati mwingine unakuta jini linamuendesha huyu mtu, linamtumia, na hii ni kwa sababu linategemea mwili wa binadamu. Unakuta huyu mtu anaenda kufanya matukio, anakwenda kufanya sijui vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinahusiana na mazingira ya ushirikina, na hii ni kwa sababu tayari umekwenda kujiunga na majini. Au majini ndugu yangu watakutumia, huo mwili utachakaa, huo mwili utaisha. Sisi tutabaki pale tunakuangalia tu, yani tunakupima kwa mbali, unakuta na darubini yani inasoma kabisa, yani huyu mtu tayari, yani sasa hivi kichwani hapo kunasoma ni betri low, yani kichwa hamna kitu, ni sifuri kabisa. Kwa hiyo inategemea, wakati mwingine hawa viumbe hawa si wazuri. Embu ishi maisha yako ya kawaida, usiende kutegemea mautajiri ya majini hata kidogo, huwezi kuja kufaidika. Mimi nakwambia utapotelea, utaisha, utang'oka hizo kucha mpaka utaisha kabisa. Na hii ni kwa sababu tayari hawa viumbe huwa wanategemea mwili wa binadamu. Yaani watautumia mwili wako we kupiga faida, watautumia mwili wako we kufanya ya kwao, watautumia mwili wako kunywa damu hizo, kwa sababu kuna majini wengine unakuta umekwenda kuwanunua ama unaishi nao, ama tayari liko ndani yako, hilo linakunywa damu yako slow. Yaani wewe unavyokula chakula vile unapata damu, unatengeneza damu, lenyewe linakuwa linatumia pia na damu yako. Yaani linakuwa linapata msosi humo humo. Wewe unasema oh, mimi unajua ninakula sana, misosi ninapakia, kuna viumbe wanakula, majini yangu yanakula. Majini yako wewe, una majini wewe? Hivi unajua hao ni viumbe ambao walitengenezwa tu na Mungu, alafu wakatupwa tu hapa duniani. Waje wakati mwingine watupime pime imani zetu, alafu mwisho wa siku tuangalie ni upande upi ambao ni sahihi.
Tunaenda kwa Mungu ama kwa shetani? Haya, mimi nakuangalia tu, wewe endelea kumiliki, endelea kusumbua watu na majini yako hayo. Lakini pia mara nyingi hawa viumbe ukishawamiliki watakusumbua sana. Yaani kichwa yako itachoka, hiyo itakuwa ni kichwa ambayo wakati mwingine itasoma sifuri kabisa. Kwa sababu hawa viumbe wanapenda vita. Yaani wanapenda vita kila kukicha. Wakati mwingine hawa viumbe unaweza ukawa umewanunua ama umekuwa nao ama umeishi nao hawa majini hawa, ukakaa nao. Ye. Unashangaa hata hujamaliza mwezi kuna kitu kimeibuka huko kipya, kuna vita. Yaani wanapenda sana vita, afu ni wasumbufu balaa sana. Yaani kuna kipindi ambacho wao kwa wao wanatamani kuweza kusababisha vita ama waweze kupima uwezo wao, sijui nguvu zao, sijui zimekaije na nini. Kwa hiyo mara nyingi unakuta vita inakuwa ikijitokeza, unakuta wakipigana vita, inaweza ikawa na washirikina, inaweza ikawa na wewe mwenyewe. Wakati mwingine wanakuibulia hata maswaibu ambayo wewe mwenyewe hukuhitaji hata kuyapata kwenye maisha. Yaani ungeishi tu maisha yako ya kawaida, usiwategemea hao viumbe, ungeishi free, ungeishi vizuri kabisa. Kwa hiyo unakuta unalamba vita hiyo, babu, bibi, mpaka unachoka. Yani unakuta ni mtu ambaye mwisho wa siku unatembelea kucha, yani hizo kucha ndo zinakuwa zikitembea, yani hizo kucha wewe ndo unakuwa unategemea kabisa, yani ya kwamba ndo zikusaidie, wakati mwingine ndo ziwe kama ndala yako. Yani unapigwa vita hiyo, umaskini unakuta ukuachi, unakuta wakati mwingine vita ambayo unapigwa hadi na ya kiroho kule, yani unakuta wachawi, mazingira yote ya kishirikina yanakuchapa wewe tu kila siku, na ni kwa sababu unawategemea mazingira haya, sijui majini, sijui mashetani gani waweze kusaidia. Ndugu yangu, utaisha, utaisha. Embu pambana tu kawaida hivi, ishi kawaida tu bana. Pambana, tafuta hela yako halali, kula, maisha yaende. Utakuja kuwasumbua hadi watu kwenye familia huko. Tunaongelea haya madhara, hawa viumbe si wazuri kabisa, kwa sababu wanapenda kuweza kumiliki. Yaani ukisikia katika swala zima la kumiliki, yani hapa wanakutumia, yani baada ya kukutumia, yani wanataka sawa kumiliki. Mara nyingi sana unakuta mtu akishaanza kuishi na hawa viumbe ama akishaweka ubia na hawa viumbe majini sijui na nini, unakuta yanaanza sasa kumiliki, yanatamani yaoe, yani ya kuoe, kama wewe ni mwanamke ya kuoe, kama wewe ni mwanaume basi uwe mume wao. Yani moja kwa moja ukitaka kuweza kupata mchumba ama mke juu ya uso wa dunia, yani usipate kabisa, yanakufungia kila kitu, na ni kwa sababu tayari yanataka ya kumiliki, ya kuweke wewe ndo kitu kwao, yani ya kutumie vizuri. Wanasema kukutumia perpendicular, Kiingereza hiyo. Hey. Ndugu yangu, achana kabisa na hiyo mambo. Hebu ishi maisha yako ya kawaida, tafuta hela yako ni halali, pigana, pambana huku na kule, lakini usiishi kwa kutegemea mazingira ya ushirikina au kuishi kwa kutegemea mazingira haya sijui ya majini na nini. Ndugu yangu, utapigwa matukio hayo. Sisi tutakuwa tunakuangalia tu, tunakuangalia tu. Unasema oh, mimi nasumbuka kupata mchumba. Unaenda na kanisani unaombewa, lakini pia unaanza kusema kwamba oh, mimi nimekuwa nikihangaika huku na kule, sipati mafanikio, ama hakuna kinachofanikiwa, hakuna kinachotoboa. Tayari yani hao wakisha kumiliki wanafunga kila kitu. Yani haya ndo madhara makubwa sasa ya majini. Kwa hiyo usitegemea kwamba utapata tu mafaida, yani eti umemiliki hawa viumbe. Aliyepataga faida alafu wakamwacha salama ni Mfalme Suleiman tu. Naye mwisho wa siku alikujaga akaomba toba kwa Mungu, kwa sababu aligundua kwamba kila kitu alichokifanya hapa duniani ama kila kitu ambacho alikuwa anakitenda huko kilikuwa ni kitu ambacho yani hamna, yani ni kitu ambacho yani hakiwezi kusaidia chochote. Yani aliona kwamba nimefanya yote, nimeoa wanawake wengi, nimefanya kila anasa ya duniani hapa, lakini hakuna faida. Akaja kugundua kwamba mwili siku zote ni kitu ambayo haiwezi kuridhika hata siku moja. Kwa hiyo mwili siku zote unaendeshwa na tamaa, na mwili siku zote huwa unatamani sana uweze kupata vingi. Kwa hiyo inatakiwa wakati mwingine uweze kujilinda na tamaa. Tamaa sio nzuri, zitakupeleka pabaya sana. Utakuja kudumbukia kwenye shimo ambalo hey, mimi sipo, mimi siwezi nikakusaidia kwa lolote. Mimi nimekaa pale na nikikusaidia uniite mbwa, mimi nakuruhusu niite mbwa. Yaani sema kabisa kuna mtu ambaye alikuwa anahubiri, anakuambia kabisa kwamba kama akikubali kukusaidia umwite mbwa, kwa sababu mambo mengine ni watu wenyewe tunayatafuta. Unakwenda kutafuta majini haya, unakwenda kutafuta maushirikina huko ili yakusaidie kwenye maisha yako. Alafu tena unakuja kuomba msaada tena kwangu mimi mwenyewe ama kwa mtumishi yoyote wa Mungu akusaidie. Ndugu yangu, hey, ukishapigwa matukio mimi sina cha kukusaidia. Zaidi zaidi nitakwambia tu ya kwamba endelea, endelea. So ulikuwa unaona vina faida, endelea. Endelea kupambana navyo. Lakini haya mambo sishauri muingie huko, muache kabisa. Haya mambo tufurahie tu kuyasikia fulani ya kwamba ametupa siri kama hizi.
Muweze kusikia tu masiri haya, muweze kujifunza, lakini msiingie kabisa huku. Huku ni kubaya sana sana sana. Hawa viumbe hakunaga mtu ambaye ameshawahi tajirika akawa tajiri wa milele. Hata Mfalme Suleiman naye huo utajiri aliupata, lakini aliuacha hapa duniani. Hakuna alichoondoka nacho wala hakuna alichofaidika. Alikuja kuomba kwa Mungu toba, kwa sababu napo alifanya mambo mengi sana ya ajabu na mazito sana. Mengine mpaka ikabidi yeye mwenyewe tu aombe toba kwa Mungu, kwa sababu alijaliwa utajiri na utajiri wake aliutumia wakati mwingine vibaya kwa anasa ambayo ilikuwa ya dunia. Ingawa yeye alikuwa tayari amekwisha muomba Mungu hekima na maarifa. Na haimaanishi wakati mwingine ya kwamba eti kama unapitia magumu ama kuna mambo fulani ambayo yapo kwenye maisha yako yanayokusumbua, basi ndo uchague maamuzi ambayo yanaweza yakawa ni mabaya. Hapana, vitu vingine inatakiwa uweze kuangalia ile faida ambazo kimsingi utazipata za muda mrefu. Haya mautajiri ya shortcut haya hayakufikishi popote. Yaani utakula, utaenjoy kwa muda mfupi, alafu mwisho wa siku tutakutana kule kule. Tutakutana tunajukwaa wote kwenye mawe, wote tutakuwa tunatembelea paka ndala zinatoboka, yani mle mle. Hebu ishi maisha yako ya kawaida, alafu pambana kawaida na tafuta hela yako ya kawaida kabisa. Matokeo utayapata na Mungu kabisa atakusaidia na utaweza kufika mbali kabisa. Asante sana, nikushukuru. Nimeona nitumie kidogo sauti ya comedy ili tuweze kuelewana vizuri, lakini pia tuweze kumaliza kipindi chetu katika hali ya furaha na kuhamasika, lakini huku tukijifunza madhara ya viumbe hao ambao wanaitwa majini. Tambua ya kwamba siku zote katika maisha hakuna garantii, ama tunasema hakuna kitu ambacho ni cha uhakika wa moja kwa moja, hivyo inategemea na jinsi ambavyo utakavyokuwa umejipanga, mipango na mikakati yako ndiyo itakayokuwezesha wewe kuweza kutoboa ama kufanikiwa katika maisha yako ya kila siku.